Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mshambuliaji John Antwi ni miongoni mwa wachezaji hatari zaidi katika kikosi cha Pyramid FC anayepaswa kutazamwa kwa ukaribu na mabeki wa Dar es Salaam Young Africans wakati timu hizo ambapo zitakutana katika mchezo wa mchujo kuwania nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mgana Antwi amefunga jumla ya mabao 5 katika michezo yake 11 ya awali katika mashindano yote msimu huu wa 2019-2020 ambapo Pyramid FC wanashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano haya ya kimataifa, yani CAF Confederation Cup. Mshambuliaji huyo alifunga mabao mawili katika mchezo wa awali wa Pyramid FC katika kombe la shirikisho dhidi ya Etoile du Congo Agosti 10, ambapo timu yake hiyo ya Pyramid waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 kwenye dimba la nyumbani. Mzaliwa huyo wa Takoradi nchini Ghana alifunga mabao mengine mawili katika mchezo wa kombe la FA nchini humo dhidi ya Haras El Hudud, wakati Agosti 30 mabao yake mawili yalifanya Pyramid FC kusonga mbele katika hatua iliyofuata. Licha ya kutokuwa na bao katika upande wa ligi kuu soka nchini Misri, ndani ya michezo mitatu ambayo amecheza, Antwi alifunga bao lake la 5 msimu huu kwenye kikosi hicho katika michezo wa raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika Septemba 29 dhidi ya Belouizdad ya kule nchini Algeria. Bao hilo wakiwa ugenini ndilo lililoipeleka Pyramid FC katika hatua ya mchujo ambapo wamepangwa na Yanga. Katika mchezo huo Pyramid FC waliweza kutoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini waliweza kupata jumla ya ushindi wa bao 1-0 kwenye uwanja wa Belouizdad kule ugenini, na hivyo kufanya ushindi wa jumla ya mabao 2-1 katika ile idadi ama aggregate. Mbali na mshambuliaji huyo, pia timu hii inaonekana kuwa ni hatari zaidi eneo la ushambuliaji, kwani rekodi ambazo wamekuwa nazo katika eneo la ushambuliaji sio mbaya, ukizingatia wanao uwezo mkubwa wa kuwa wanafunga magoli katika michezo ambayo wamecheza, hasa ile michezo ya nyumbani. Lakini pia mshambuliaji mwingine ambaye tunaweza kumtizama kwenye kikosi hicho ni Eric Traore mwenye mabao 4, Mohamed Farouk na Abdallah Said wote wakiwa na mabao 3 kila mmoja, huku Ibrahim Hassan akiwa na mabao 2 katika mashindano yote. Pyramid FC ilianzishwa mwaka 2008 na kucheza madaraja tofauti nchini Misri kabla ya kupanda ligi kuu 2014. Ujio wa tajiri Salem Al-Shamsi ulifanya timu hiyo kuwa na nguvu kubwa kifedha kiasi cha kuweza kufanya kazi na mlinda lango wa zamani wa Brazil, hapa namzungumzia Dida ambaye alikuwa akikipiga AC Milan, alikuja kufanya kazi na klabu hii ambayo inatokea pale nchini Misri. Hii ni record fupi nimeweza kukuletea ya mshambuliaji huyu anayejulikana kama John Antwi kutokea nchini Ghana akikipiga pale kwenye klabu ya FC Pyramid ya nchini Misri, ambao klabu hii ndiyo itakutana na Dar es Salaam Young Africans katika ile hatua ya mchujo kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa naizungumzia CAF Confederation Cup. Katika data ambazo waandishi wengi wa habari wamekuwa wakizitoa, klabu hii inaonekana kwamba inajitosheleza kiuchumi, hasa ukizingatia tajiri wake, na hapa namzungumzia Al-Shamsi ambaye amekuja kufanya uwekezaji mkubwa katika klabu hii. Tumeona wakiwa wanamiliki uwanja wao ambao unaweza kubeba takriban watazamaji 30,000, lakini pia usajili wao, kikosi chao kinasemekana kuwa na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Ndicho kikosi ambacho ni ghali zaidi kwenye klabu zinazoshiriki ligi kuu pale nchini Misri. Lakini uwekezaji wa ndani pia wachezaji wamekuwa wakipata vile vifaa vizuri vya mazoezi, sehemu nzuri ya kufanya mazoezi na huduma zile kadha wa kadha ambazo zinaweza zikawapelekea wao kufanya vizuri. Na pia tumeshuhudia wakimwajiri kocha ambaye alikuwa alisaidia timu ya taifa ya Uganda kuweza kufuzu michuano ya AFCON. Hapa namzungumzia Desabre ambaye huyu ndiye aliajiriwa na timu hii ya Pyramid FC kutokea pale nchini Misri na kuweza kumpa mkataba mnono kunako tarehe 7 Julai 2019. Na kocha huyu sasa ndiyo ameitoa timu hiyo kutokea hatua ambayo walikuwa hawajawahi kushiriki na sasa wanashiriki kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwani hii ndo mara yao ya kwanza kushiriki kwenye hatua ya makundi, hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani michuano ya kimataifa katika ngazi yoyote hawajawahi kucheza tangu timu hii kuanzishwa. Kwa hiyo pengine labda wanaweza kutafuta ile hatua Mara ya kwanza na wakafanya rekodi nzuri ya kuweza kufuzu hatua ya makundi, kwani uwezo wanao, lakini pia kikosi kizuri wanacho. Lakini pia kutoshiriki kwao kwa mara nyingi kunaweza kukawa ni advantage kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao wana uzoefu wa kushiriki michuano hii miaka mingi, na wanaweza kutumia uzoefu huo kuweza kuhakikisha wanaisukuma nje Pyramid FC kutokea pale nchini Misri. Lakini haitakuwa kazi rahisi, kwani tumeona mchezo wa kwanza waliweza kuishinda Etoile de Congo kwa jumla ya mabao 4-1 wakiweza kupata ushindi huo mnono wakiwa nyumbani, lakini pia walioenda kwao na kuweza kupata ushindi. Kitu ambacho wamejijengea wao ni kuweza kupata ushindi nyumbani, lakini pia kuweza kupata ushindi ugenini. Lakini rekodi ya mchezo wa pili inaweza isiwa favor sana hawa wa Pyramid FC, kwani waliweza kutoka sare ya bao 1-1 katika uwanja wa nyumbani, kitu ambacho kinaweza kikawapa Dar es Salaam Young Africans ile aueni kuona kwamba wanaweza wakapata sare ama kupata ushindi katika dimba la nyumbani ambalo linafahamika kwa jina la 30 June Stadium, au sio? Lakini pia tumeweza kuona rekodi za mshambuliaji huyu anayejulikana kama John Antwi akiwa na rekodi nzuri kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup peke yake akiwa amecheza michezo miwili na akaweza kufunga jumla ya mabao 3. Hii ni rate nzuri kwa mshambuliaji, japo kwenye mechi za ligi kuu pale nchini Misri bado hajaweza kufanya vizuri, lakini kwenye michuano hii ya kimataifa ameonekana kufanya vizuri, kwani ameshacheza game mbili na zote amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 3. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye mabeki wa Dar es Salaam Young Africans itabidi waende course kidogo kuweza kuhakikisha wanazuia ile safu ya ushambuliaji ya timu ya Pyramid FC. Lakini pia tumeona muunganiko wao washambuliaji wengine wenzake na mawinga wote wamekuwa na jumla ya mabao 2-2, wote watatu wanaomzunguka huyu bwana John Ant, kwamba wote wana jumla ya mabao 2-2. Kwa hiyo sasa utaona safu ya ushambuliaji inakuwa na rate nzuri ya kuweza kufunga mabao kwenye kila mechi ambayo wamekuwa wakicheza, au sio? Hebu nipe komenti yako wewe kwa takwimu ndogo ndogo ambazo nimekupa kuhusiana na bwana huyu striker wa pale FC Pyramid. Wao unazungumziaje partnership ya washambuliaji hawa na details fupi fupi ambazo nimekupa, au sio? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Cha ziada wewe niachie tu comment hapo, unazungumziaje mchezo huu kati ya Yanga na FC Pyramid ya pale nchini Misri? Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.